Viongozi wengi wa Simba hawana ushawishi mezani. Ni maneno ya mchambuzi na mtangazaji wa vipindi vya michezo hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Frank Vegula PhD, ambapo anadai kwamba Simba sio kama ya zamani. Wanachozidiwa Simba kwa sasa ni uwezo wa kushawishi wachezaji mezani, kwa sababu brand au nembo ya Simba ni kubwa Afrika kuliko Yanga, ila Yanga wao viongozi wao wepesi kutumia nafasi kuiweka Yanga mbele muda wote. Viongozi wengi wa Simba hawana ushawishi mezani linapokuja suala la ushawishi katika ishu za usajili, ila rais injinia wa Yanga na wenzake wanatumia akili kubwa sana kuwapata hawa wachezaji wa daraja la juu. Simba wakiendelea ugoigoi, basi wataburuzwa sana katika hili eneo kila mwaka, huku akiwa ameweka picha ambayo inaonyesha ya legend ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo ya ushawishi ambaye ni marehemu Hans Poppe. Basi ameonyesha kabisa kwamba kwa sasa viongozi waliopo hawana ushawishi na ndio maana wanachukua wachezaji ambao hawana quality ile ambayo inatakiwa, yani daraja lile la kawaida, tofauti na klabu ya Yanga ambayo yenyewe kwenye nyanja za kimataifa hawana jina kubwa, ila viongozi wao wanatumia sana ushawishi na akili kubwa sana kuweza kuwashawishi wachezaji wenye daraja la juu Afrika kuweza kutua kwenye klabu hiyo, huku wengi wakidai kwamba kinachofanyika na klabu ya Yanga basi ni kile ambacho alikuwa anakifanya marehemu Hans Poppe. Kumekuwa kadhaa na minong'ono ambayo wananong'ona mashabiki wa klabu ya Simba kwa kudai kwamba wanamkumbuka Hans Poppe ndio alikuwa anafanya umafia kama anaofanya Engineer Hersi, kwa kuwa naye alikuwa na umafia kama huo huo, na Engineer Hersi huenda akawa na unasaba fulani na Hans Poppe, na ndipo ambapo mchambuzi huyu akaweza kutoa tathmini yake kwamba kama Simba ikiendelea kuwa goigoi hivi hivi, basi wataendelea kuburuzwa sana kwenye eneo hilo la usajili, kwa kuwa Yanga wao muda wowote wanaweka Yanga mbele muda wote, tofauti na viongozi wa Simba ambao wao wameweka maslahi yao binafsi mbele tofauti na wenzake, na ndio maana ushawishi wa wachezaji kuchezea kunako klabu ya Yanga ni mkubwa tofauti na klabu ya Simba ambayo yenyewe ina jina kubwa, yani na nembo kubwa kwa hapa Afrika, tofauti na klabu ya Yanga ambayo haina ushawishi wala haina jina kubwa sana kwa hapa Afrika kwa miaka ya hivi karibuni, tofauti na klabu ya Simba.